Basi turudi mchezoni. Vicenzo kawekwa zake chini sababu ya bastola iliyopigwa kwake na Hanseo. Wale watu wa Interpol kujaribu kumcheki kwamba yukoje, anawageuka, anakamata risasi na kumnyoshea mmoja, kisha anawapeleka chumba kimoja, anawamaliza wengine na kuwabakiza wawili tu. Kisha anawaambia wakasema ofisi kuu kwamba hakuna ushahidi wote wa kueleweka walioupata kwa jamaa. Na Hanseo anapelekwa hospitali maana Vicenzo alimpiga risasi ya mkono ili aweze zuga kwa wale nduguze wasiweze kuhisi kwamba wao wawili wanakula njama. Huko nako anabananishwa na wale nduguze. Chief Prosecutor alisema kwamba atadili nao. Kwa nini wewe ukajihusisha nao? Anamuuliza Miss Choi. Yule simamjua, asingeweza simamishwa na Interpol tu peke yake, angewaweza sana tu. Ndio maana ikabidi niingilie kati. Basi wakaamua wamwache, lakini Han anaambia jamangu, kuna kitu uniambie wewe mtu wangu. Jamaa anasema hapana bana, kila kitu mimi nakupanga. Kwa nini nikufishe ndugu yangu? Nje Miss Choi anaambia Han, ona sasa jamangu, umemlenga mtu na umeshindwa kummaliza. Unajua watu wake nayofuata kwa nini kama sio kukumaliza? Sikia, hii michezo ya wakubwa kama wewe huiwezi, iache tu. Plaza wanashangaa jamaa amewezaje watoroka wale watu. Anaambia Hanseo aliniambia kila kitu kabla. Kwa hiyo nilijua kabisa ninachokiendea ni nini tangu mwanzo. Kwa hiyo in turn nikawapa ushahidi wa maadili haramu ambao alikuwa anafanya Paulo waweze kumkamata yeye. Anatoka nje Vicenzo anakutana na jamaa wa Bye Bye Balloon. Wanaongea kidogo ila mwishoni anamwaga kwenye shughuli zake, alafu anaambia unajua nini kaka, itakuwa vyema sana kama utaniita bro pia. Anaambia bro, haiwezekani tokea kabisa. Alafu huyo anaondoka zake. Kule Jipuragi wakakubaliana waanze kudili na wakubwa kwanza wanaosaidizana na Babel. Si wakumbuka baada ya jengo kufeli siku ile bado walifuata adhabu. Basi Vicenzo anamtumia prosecutor wa nchi akiwa analamba dili na wakubwa wengine kwa Hanseok, alafu anaambia njoo tuongee kwenye mgahawa mmoja unaitwa Glory Sound saa 9 mchana. Mzee anafika pale anakuta wazee wengine wako pale. Mzee mwenzangu vipi hapa? Mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu, nipata tu text nije hapa mida asubuhi. Mara speaker zikaanza kuplay sauti zao pale kwa Hanseok siku ile. Hey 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 wewe, zima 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 hiyo. Watu washangaa, hey wazee vipi tena? Mwiteni manager wa chap chap. Anakuja Menrai pale, hey wakuu, zima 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 hiyo. Anaenda kwenye mixer anaongeza sauti, ajifanya kama vile hajui namna ya kutumia mitambo. Wazee wanachomoa nyaya chini, vipi wewe? Chosomita. Mr. Huang anampigia Hanseok anaambia kijana, huu upuzi wako tumeuchoka. Kama usiporekebisha mambo yako, I say utatulaumu sana bure. Panapo tempo, huyu mama jirani anakuja watembelea mamonko na kuwapatia japo matunda. Lakini mamonko wanasema wako sawa, hawana matata kabisa. Kisha wanamwaga kwamba wao wana shughuli ya kwenda kufanya kwa muda huo. Kisha anarudi kwa wenzake watatu anaambia jamani, naonea huruma mamonko I say. Sasa hivi plaza haina hata watu, watakuwa wanateseka sana bila watu humu ndani. Kisha wakakubaliana kutafuta njia ya kufanya ili basi waweze kuwasaidia wale watu. Bosi Hanseok yeye bado anawaza wamewezaje kurekodiwa tena kwenye nyumba yao. Mr. anasema watu walikuwa wengi pale, huwezi jua mkuu. Anasema hapana, huyu ni Vicenzo, sema tu sina namna ya kuweza kuprove. Hapo hapo wanapigwa na text ya kwamba jamaa wanataka kukiamsha kwa Babel kwa shambulio walilofanya mara ya mwisho kwenye jengo lao. Hana yuko ofisini kwake, anapigiwa simu. Kwa hiyo brother ndio umenitumia Interpol, si ndio? Anamjibu kwa kejeli, ungekubali tu kwenda usingeteseka sasa. Jamaa anamwambia ngoja siku nikukamate vibaya utaeleza tu rafiki yangu. Usiku Hanseok kapumzika kwake, wakaja watu wakataka kumpiga na kummaliza, lakini akafanikiwa kutoroka na kukimbia. Baadaye anarudi nyumbani anaongea na Choi na Hanseo akahisi wametumwa na wazee wale sababu kilichowatokea mchana, ila wasilojua ni sawa na usiku wa giza. Huku Chuo naye anakimbizwa, anakamatwa, anapigwa kwa jamaa anaitwa Mr. Kim. Story si nyingi kule, mzee anasema jamaa ampeleki zilipo Bulletin file pamoja na dhahabu. Sini na hama mpaka kwa Hanseok tena anafukuzwa na watu mchana kweupe kwa mara ya pili baada ya kumkosa usiku, lakini anafanikiwa kukwepa tena. Miss Choi anazungumza na Han kama mkuu wa prosecution katika hiyo province yao, wajua anafanyaje kumuokoa chairman. Mzee anasema sehemu pekee salama ambako kwa sasa hivi haiwezi kufuatwa ni jela. Just imagine unabananishwa na mtu kiasi kwamba jela ndo sehemu salama kwako. Hawa jamaa wameishiwa njia kabisa. Choi naye akaenda kumshauri hivyo hivyo. Jamaa anasema mimi siwezi kwenda jela jamani, kwani hiyo ndo njia pekee? Wanamwahidi kwamba patakuwa pazuri na kila kitu watamfanikishia. Kwa hiyo anakamatwa na kupumzishwa kwa ofisi ya Mr. Han kidogo, baada ya hapo akapelekwa zake jela. Mr. Cho naye bado tu analazimishwa sana kueleza mzigo uko wapi na kutoa siri kadhaa za ofisini kwake huko. Vicenzo naye anapigiwa simu na Luka, anaambia kaka, niko airport ya Icheoni na kufikiaje kwako? Anashangaa, wafanya nini? Jamaa anasema atakwambia tukionana. Choi anaenda kumuona Hanseok jela, tayari siri imevuja. Kumbe jamaa kuingia jela ilikuwa ni wazo la Vicenzo kumshauri Mr. Han kama namna ya kumfanya asimue. Kwa hiyo anamuomba radhi sana kwamba yeye hakujua kwamba yote hayo yalikuwa ya Vicenzo. Jamaa anaambia unatoa umu mapema sana. Sawa Choi. Luka naye anafika plaza anakutana na Han. Sasa sababu wanajihami hapa akampokea kwa jazba sana. Jamaa anasema mimi namuulizia Kasano. Anasema kama ni wewe basi nifuate rafiki yangu. Wanafika kwenye ofisi, Vicenzo anamkumbatia rafiki yake wakina Nam sasa na
Luka, Luka.
Mpaka Luka mwenyewe anajisi hapa hivi celebrity tu kule nafsi jijui. Then wanakaa, Luka anaambia Vicenzo anaoendelea kule Italy sababu ya Paolo, kisha anaomba Vicenzo arudi Italy aweze wasaidie japo kidogo. Usiku Vicenzo anampigia simu Cho amwelekeze kwamba yeye anataka aende Italy kidogo alafu atageuza, lakini Cho mwenyewe kwa sababu ya kutekwa hawezi kabisa kupokea simu, alafu anaona kabisa kwamba ni ya Vicenzo, lakini yeye alikuwa busy kutafuta info ya mtu mwenye uwezekano wa kufungua ile safe kule Plaza. Mwisho jamaa wakapata watu wao, Vicenzo akawa anapaki vitu vyake kwa ajili ya kuondoka, lakini bye bye siku zote huwa ni za huzuni sana. Siku hiyo akaamka anataka kumlisha Inzaghi lakini hayupo. Namu analia tu nje, napo wapangaji wengine wanamuaga kwa huzuni sana maana anaondoka ghafla. Jamaa wa naye anasema uwe makini mzee mwenzangu. Asante bro. Jamaa anamcheki mara mwanzo alisema hawezi kabisa kumuita hilo neno kamwe. Anaondoka jamaa, mzee mwenzake akawa anatoa chozi. Wewe unalia? Nani analia bwana, mtoka hapa. Vicenzo anafika airport, anamwaga Chaong kisha anaondoka na Luka. Nyuma aliko kuacha Minrae anakamatwa ghafla, anapelekwa kwa Mamonku kule, anakuta lango liko wazi, bado safe tu ambapo kazi ni kwake. Anafungua, wanaingia ndani wanakuta empty seat. Mr. Kim anakasirika maana anajua Mr. Cho anafahamu mali iliko, sema tu anamletea viutani utani. Akawahakikishia kwamba hajui lolote. Wamepanda juu, Minrae akawatime akampiga mlinzi na laptop, yeye akakimbia nje. Wanaume wamefika nje, wanataka kumchukua kwa nguvu, Chaong anawagomea, hamwezi kufanya hivyo jamani. Mmoja anamvuta mwanadada nywele ampige, Vicenzo anamkamata mkono. We, hizo nywele ni mimi tu ndo kuzivuta. Anavunja mkono wake kisha anamsukuma nyuma. Jamaa anataka kumpiga tena, kamata, tupa nje ya dirisha. Hivi vioo nahisi itafika muda mpaka vitasema. Wanamuuliza, wewe mbona hujaondoka? Usijali kuhusu hilo sasa hivi. Alafu hata hivyo nilisahau kumlisha Inzaghi. Na hapo ndo episode ya 18 inakuwa inaishia.